Amen. Mungu awabariki praise team. Ninaomba tuende kwenye neno la Mungu siku ya leo, na ninapenda kama kuna vitu vya kuendelea kujifunza, basi mwezi huu ni wa msingi sana kwako, na ninatamani Mungu atupe neema sote pamoja, tusiwe na mazoea, tusiwe business as usual. Biblia inasema baadhi ya watu ambao wamefanya mambo makubwa katika dunia walikuwa ni watu wa kawaida. Kitabu cha Yakobo sura ya 5 mstari wa 17 anasema Elia alikuwa mtu mmoja kama sisi. Alikuwa anaenda chooni, alikuwa anakula ugali, alikuwa analala. Lakini akaomba mvua ikunya katika nchi, akaomba mvua ikanya. Kwa ina maana kuna nguvu kubwa kama mwanadamu wa kawaida ambaye ameumbwa kwa damu na nyama akichukua hatua ya maombi. Na ndio maana mwezi huu ni mwezi wa Mungu wangu anajibu maombi. Na tunajaribu kuangalia baadhi ya mambo ya msingi kuhusiana na maombi. Nimekwambia kwamba kama kuna kitu ambacho Mungu alikiacha duniani ni kimoja. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 tuliongea wiki iliyopita, pia wiki mbili zilizopita, kwamba Mungu akasema tuumbe mtu kwa mfano wake. Akasema wakatawale, ili wanadamu wakatawale duniani. Lakini unatawala kwa njia gani? Unamiliki kwa njia gani? Kwa njia ya mlima wa maombi. Maombi ni mlango pekee ambao unamtoa mwanadamu maskini kuwa tajiri. Ni mlango pekee ambao unamtoa mtu ambaye ana shida na magonjwa akaweza kupona. Mungu ametupa silaha, ametupa funguo kwa ajili ya kuweza kusonga mbele katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo tunaendelea na somo la maombi. Wiki iliyopita tulianza somo la maombi na kuangalia vizuri kwa nini tunaomba na maombi ni kitu gani. Lakini leo asubuhi napenda niongee kitu ambacho nilikianza Ijumaa. Kwa nini maombi ya watu wengine yanasikiwa, mengine hayasikiwi? Baba amezaliwa pamoja, mama mmoja, wanakuwa pamoja. Mtoto mmoja anamwomba Mungu, watoto wake wote wanafaulu vizuri, wanakuwa na maisha mazuri. Mtoto mwingine tumbo moja, mama mmoja, abaki vile vile, maisha ya watoto wake yanakuwa ya hovyo. Mwingine anapona magonjwa yote na haugui hata siku moja kwa sababu ya maombi. Mwingine kila siku anaugua pamoja na kwamba anashinda kanisani kila siku. Kuna nini kimejificha nyuma ya maombi? Je, Mungu ni wa upendeleo? Hapana, hatuwezi kusema hivyo. Tukasema kwamba ukiona mlango unakataa kufunguka, tatizo kubwa inawezekana ni mlango mbovu, au tatizo kubwa ni kwamba funguo unaotumia sio wenyewe. Asilimia kubwa wetu hakuna mtu aliyekwenda kwenye shule ya maombi. Tumejifunza maombi kutokana na watumishi mbalimbali wa Mungu, kutokana na kusoma maandiko na kadhalika. Lakini Roho Mtakatifu anapotoa nafasi kwa ajili ya wewe kupata neema ya kuweza kujifunza namna ya kuomba, ni wakati mzuri wa kukaa chini na kusikiliza kwa makini. Kuna misingi ambayo inafanya maombi yaweze kujibiwa. Haijalishi utachukua jiwe utarusha juu kwa namna gani, lile jiwe litashuka chini. Ina maana kuna principles, kuna kanuni ambazo Mungu ameziweka kwenye maisha ya wanadamu. Ukizifuata kwa makini lazima utapata matokeo. Na maana kwamba kuna njia ambayo inatakiwa itumike kwa namna tofauti. Na nilikwambia Ijumaa, kama ulikuwepo Ijumaa, tukasema kwamba kitu cha kwanza katika maisha ya mwanadamu ni mawazo. Aina ya mawazo yanayokuwa kichwani kwako ndiyo yanaamuru na kuwa mtu aina gani. Wanasema kama mtu unavyomwona kwa nje alivyo, ndivyo anavyowaza moyoni mwake. Ukikutana na mtu mchafu mchafu, ujue moyoni mwake ni mchafu. Kwa kuna uchafu wa kimwili na uchafu wa kiroho. Ukiona mtu ambaye anaongea mambo ambayo sio mema, ujue moyo wake kumejaa mabaya. Jinsi mtu anavyoonekana alivyo ndivyo alivyo. Hakuna kitu unaweza kuwa zaidi ya ile iliyojaza moyo wako. Nikwambia, haiwezekani ukasema leo unaweza kujenga nyumba nzuri wakati moyoni mwako unawaza kibanda. Haiwezekani leo ukasema unaendesha gari nzuri au ukanunua gari nzuri wakati moyoni mwako unawaza kigari cha used. Kwa hiyo ina maana kile ulichokiumba katika moyo wako ndio itatengeneza msingi wa wewe kuwa na maombi ya aina gani kufikia malengo yako. Kwa tatizo kubwa au chanzo kikubwa ni aina ya mawazo ambayo umeyaweka katika moyo wako. Ndio maana nikasema kitabu cha Mithali sura ya 4 ule mstari wa 20 mpaka 22 anasema kwamba ndani ya moyo kumehifadhiwa hazina. Anasema kwamba ndani ya moyo kuna chemchemi za uzima. Na mstari wa 22 anasema kwamba linda sana moyo wako kuliko vyote uvilindavyo, kwa sababu ndani yake kule ndani kule ndizo zinatoka chemchemi za uzima. Kwa kuna siri katika mawazo. Andaa na fanya kila namna, piga mawazo machafu, kuwa na mawazo ya utukufu, na utaona unatoka utukufu kwenda utukufu katika jina. Mawazo yoyote ya kufeli, mawazo yoyote ya kurudi nyuma, mawazo yoyote ya kukataliwa, mawazo yoyote ya kuwa na mashaka, vunja, usiwe nayo kichwani kwako, na utaona yale mawazo mema Yanakufuatilia. Tumeona watu wengi ambao wanafanya motivational speaking, watu wanaongea katika, wanatumia principles hizo ambazo za kibiblia. Jinsi uwazavyo moyoni mwako ndivyo itakavyokuwa. Ukiingiwa na uoga kuhusu kifo, kifo kitakukuta. Ukiingiwa na uoga kuhusu accident, accident itakukuta. Mtumishi wa Mungu Ayubu anasema lile nililokuwa naliogopa sana limenikuta. Kwa nini unaendelea kuwa na uoga moyoni mwako? Kataa uoga, amua kuchukua maandiko matakatifu. Nilikuwa naongea na watu fulani sehemu fulani, nikamwita mtu mmoja nikamwambia nataka nikupige kibao. Kwa nilivyorusha kibao hivi akakwepa. Alikwepa kwa sababu ndani ya moyo wake kumeumbwa picha kwamba ukirushiwa kibao kinauma. Sijui kama unanielewa. Au mtoto ukimwambia kwamba nakuchapa fimbo, anachowaza sio ile fimbo unaochukua, anawaza kuna maumivu yalishakuwa recorded kwenye moyo wako kwamba ukichapa fimbo sehemu fulani basi kuna maumivu yanatokea. Kwa amejenga taswira ya maumivu. Kwa kama Mkristo, kinachokujenga wewe ni namna utakavyokaa zaidi katika neno la uzima, ili mawazo na moyo wako uelekee yale ambayo ni ahadi za Mungu. Ukishindwa hivyo, naomba nikwambie, haijalishi tutakuombea kiasi gani, tutakupaka mafuta kiasi gani, utabaki ulivyo. Kwa anza kubadilisha namna unavyofikiri, na huwezi kubadilisha kutumia akili za kawaida. This is not a motivational talk. Tunaongea habari za kujaza moyo wako na neno la Mungu kwa wingi, ili unachokiwaza kipate kibali mbele za Bwana. Asubuhi ya leo napenda kuongea somo ambalo tumeanza Ijumaa na linaloitwa kanuni za maombi. Kanuni za maombi. Na tuliangalia kanuni mojawapo Ijumaa, ziko 22, lakini nitakwenda nazo chache pia leo, na kadri siku zinavyokwenda tutaendelea kanuni nyingine mpaka tutakapozimaliza kwa utukufu wa Mungu. Kanuni za maombi. Kwa nini maombi yanajibiwa? Kuna vitu gani vya kuzingatia katika maombi? Ili kila ukisema Baba, anasema niko hapa. Anasema ukiita nitakuitikia. Ukisema Baba, anasema naam. Nini kinafanya ufike hatua kama hizo? Kuna siri ambazo natamani Mungu asubuhi ya leo katika jina la Yesu, kwa muda mfupi ulioko mbele yetu, tukapate kushirikiana pamoja, na tutakapozijua, ninaona maisha yako hayabaki kama yalivyo kwa jina la Yesu. Ninaona ukitoka hatua moja kwenda hatua nyingine, kwa maana unajua, sio kama mtu ambaye anapiga ngumi kwenye giza. Unajua ukirusha ngumi kwenye giza, hujui unapiga upigi, lakini unapaswa kurusha ngumi ambayo ina hit the target, inapiga pale palipo kusudiwa. Tukisoma kitabu cha Zaburi, nikianza kwa utangulizi, ile sura ya 65 ule mstari wa pili, maandiko yanasema, Zaburi 65 mstari wa pili nasema, wewe usikiaye kuomba, wote wenye mwili watakujia. Yuko mtu ambaye anasikia kuomba. Mungu kazi yake ni kusikiliza maombi. Katika maisha ya kawaida, ukiwa unaomba kitu alafu hakuna anayekusikiliza, unakuwa disappointed. Hata mtoto nyumbani au familia au mzazi au mama, ukienda kwa mwenzako ukaanza kumwambia kitu akaendelea kufanya mambo yake, ina frustrate. Lakini naomba nikwambie, maandiko yanamtambulisha Mungu kama mtu ambaye anasikia maombi, na kama anasikia maombi anajibu maombi. Siku hizi wale wanaoangalia sinema na filamu katika nyumba zetu, kumetokea aina mpya ya filamu ambao unakuta wanaigiza ni Wahindi au Wafilipino, lakini anayeongea anakuwa anaongea Kiswahili. Ukikaa bila kuangalia kwa makini unaweza kudhani kwamba wanaongea Kiswahili. Wangapi wameziona hizo filamu? Wangapi wameona hizo sinema? Wengine hawajaona bado. Haya basi, labda TV Mungu atakupa neema uweze kuona. Sawa. Kwa hiyo ile mikanda lengo lake kubwa, nilikuwa najiuliza kwamba kwa nini wanalipa hela kubwa kwa ajili ya kupata watafsiri na wale actors wakaweza kuact katika maeneo ya mwanamke, mwanaume, watoto na kadhalika. Nia kubwa ile mikanda ni kubadilisha imani za watu wengi, ili waache kumwabudu Mungu ambaye humuoni kwa macho bali kwa roho, uanze kumwangalia Mungu anaitwa Buddha, uanze kuangalia Mungu ambaye ni mwingine, kwamba sijui mtu fulani akaenda mlimani akakuta ile miungu ambayo ina macho lakini haioni, ambayo imekaa ina miguu lakini haitembei, ambayo imesimama lakini haifanyi chochote, ambayo inapigiwa kelele lakini haijibu. Iko miungu migeni. Kwa hiyo baada ya miaka miwili mitatu utakuta Watanzania wengi watakuwa na miungu ndani ya nyumba zao, kwa sababu wametengenezewa maumbo ndani ya akili zao kwamba kuna Mungu ambaye anajibu. Kumbe muovu Anataka kuingilia katika ngome za maisha ya watu kwa ajili ya kuharibu maisha yao. Kwa mwisho wa siku ni kwa ajili ya kuharibu, ili kwamba watu waanze kujenga misingi. Kwa wanatengeneza, wanasema unajenga culture mpya, unajenga utamaduni mpya. Ukitaka kummaliza mtu, huwa utamaduni wake. Kwa ukiuliwa utamaduni wa kimungu, kwa sababu Mungu ni kwamba anaonekana kiroho, Mungu haonekani kimwili. Kwa wale wenzetu wameumba Mungu ambaye nyuma yake kuna watu ambao wamekuwa wajanja wajanja, wanatumika na nguvu za giza, wanajifanya ndio Mungu, wanajifanya kama ndio wanamwabudu, kumbe kuna mambo mengi yanaendelea katika sayansi, katika mambo yale. Kwa ukifanya masiala, atakwambia chukua huyu Mungu mweke kwenye duka lako. Na muda sio mrefu utakuta Watanzania wengi wanaanza kufanya hivyo, kwa sababu ile kitu kinaingia kichwani na kuharibu mfumo mzima wa maisha. Na maana gani? Ina maana kwamba kuna miungu ambayo wana macho lakini hawaoni. Kuna miungu wana masikio lakini hawasikii. Lakini ashukuriwe Mungu, kulingana na Zaburi 65, Mungu tunayemwamini ni Mungu anayesikia, ni Mungu anayeona na ni Mungu anayejibu katika jina la Yesu. Kwa kujua hilo, kuna misingi mikubwa minne ambayo imejengwa au tunaita ni nguzo. Kabla ya kwenda kwenye misingi, kabla ya kwenda kwenye kanuni, kuna kanuni, kuna nguzo kubwa nne za maisha ya Mkristo kabla ya kwenda kwenye kanuni za maombi au utangulizi. La kwanza ni neno. Kama tulivyosema, neno la Mungu ndio msingi mkubwa wa imani yetu. Mpendwa, asubuhi leo naomba ujue kuna watu wamefanya utafiti wakapitia Biblia mwanzo mpaka mwisho. Katika Biblia hii kuna ahadi 7284 za Mungu, ahadi kuhusu maisha yako. Kuna ahadi 7284 katika kitabu hiki ambazo zinashika maisha yako. Ahadi ni nini? Ahadi ni jambo ambalo mtu analiahidi kwamba atatenda, na Bwana ambaye amesema atatenda, hakika atatenda kama alivyoahidi. Kwa neno la Mungu ndio ahadi za Mungu zinazotupa neema ya kwenda mbele. Ukisoma kwa makini, mojawapo ya kitabu ambacho kimejaa ahadi kubwa za Mungu ni kitabu cha Zaburi. Na katika kitabu mojawapo ya Zaburi ambayo napenda uwe nayo kichwani na uishike vizuri, ikumbuke siku zote za maisha yako ukiona unapitia mapito magumu. Soma Zaburi ya 37. Itakusaidia mambo mengi sana. Imejaa ahadi za maisha yote ya mwanadamu toka mwanzo. Ina ahadi 40 tofauti tofauti kuhusu maisha ya mwanadamu. Zaburi ya 37. Nitasoma baadhi ya mistari kwa sababu ya muda, kwa jina la Yesu. Anasema Zaburi 37. Anasema usikasirike kwa sababu ya watenda mabaya, wala usihusudu wafanyao ubatili. Maana kama majani watakatika mara, kama miche mibichi watanyauka. Umtumaini Bwana ukatende mema, ukae katika nchi, upendezwe na uaminifu. Nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja ya moyo wako. Baba, ninaomba unipe haja ya moyo wangu. Moyo wako unahitaji nini? Na Mungu amesema naye atakupa haja ya moyo wako. Kwa Mungu ameahidi kukupa haja ya moyo wako. Ufanyeje sasa? Ukienda mbele anasema, ukiangalia mstari ule wa 5, umkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini naye atafanya. Kwa ili upate haja ya moyo wako, unapaswa kumkabidhi Bwana njia zako. Uingie kwenye maombi ili uweze kupata kile ambacho moyo wako unakitamani usiku na mchana. Inabidi umkabidhi Bwana njia yako. Bwana Yesu katika kitabu cha Luka sura ya 18 mstari wa kwanza anasema imewapasa kumwomba Mungu wala msikate tamaa. Kwa nguzo yetu kubwa ambayo inashika imani yetu ni neno la Mungu. Utasoma kwa muda wako, Zaburi ya 37 imejaa ahadi 40 za Mungu. Nitakwambia baadaye kwa nini nakwambia ufanye hivyo. Nguzo ya kwanza nimesema ni swala zima la neno la Mungu au neno la uzima. Ndio nguzo ya kwanza. La pili, nguzo ya pili ya imani yetu ni kitu tunakiita maombi. Ukisoma kitabu cha Waebrania ile sura ya 11, tunajifunza juu ya watumishi mbalimbali wa Mungu ambao waliomba. Na walipokuwa wameomba, Mungu akawajibu maombi yao kwa sababu waliomba kwa imani. Kinachounganisha, naomba nisikie kwa makini, kinachounganisha kati ya neno la Mungu, ahadi za Mungu na maisha yako kubadilika ni ngazi au ni daraja linaitwa maombi.
Maombi yanaitwa maombi. Maombi yanakuunganisha wewe na zile ambazo ni ahadi za Mungu. Lakini nguvu inakufanya upate ahadi ni nguvu ya imani. Narudia, imani ni daraja kati yako, maombi yako na neno la Mungu. Walipata zile ahadi kwa sababu walikuwa na imani. Kwa unapojenga msingi kwa ajili ya maombi, tambua kwamba cha kwanza, usije ukaomba kitu chochote kinyume cha neno la Mungu. Never, usipoteze hata muda wako. Ndio maana kabla ya kuomba, tafakari kwa makini, pitia mistari ya kutosha ya Biblia, kisha ingia kwenye kuomba. Usikurupuke kuomba, huna haja ya kuwa na haraka. Mpendwa, bora usiombe kuliko kaenda kuomba kupoteza muda. Bora usiombe kuliko kwenda kuomba na kuomba madudu. Nimekwambia msingi mkubwa, tambua kuna ahadi gani ya Mungu katika jambo ambalo unataka kuliomba. Jambo la tatu, nimekwambia la kwanza ni neno la Mungu. Huo ndio msingi wa Ukristo wetu. La pili, nimekwambia ni maombi. Lakini nimekwambia daraja linaunganisha kati ya maombi na neno la Mungu linaitwa imani. Waebrania 11. La tatu ni faragha. La tatu ni faragha. Ndio fellowship au fellowship nini? Faragha. Muda wa kuweza kuongea na Mungu. Sio kila sehemu unaweza kuomba, unaingia ndani mwako na kupata muda mzuri wa kutulia na Mungu. Yesu anasema kwamba aliye ndani yangu nami nitakaa ndani yake, na Baba yangu aliye ndani yangu atakuwa ndani yake, na mimi na Baba tutakaa katika nyumba hiyo, tutahamia. Unakuwa na muda wa kuwa na faragha na Mungu, muda wa utulivu na Mungu. Watu wengi katika maisha yao sasa hivi, kwa sababu ya vurugu nyingi, maisha kuwa magumu, wamekosa faragha. Muda wa faragha upo, anaamka asubuhi, jua limewaka, Baba nakushukuru, anaondoka zake. Ninakumbuka mwaka jana askofu mmoja wa kanisa kubwa alifariki kule Nairobi. Alikuwa ni mtu wa Mungu, alikuwa ana nguvu nyingi, na alikuwa ni mtu ambaye akiombea watu wengi wanapona. Alipewa sumu kwenye juice katika mkutano. Walikuwa kwenye mkutano, mtu mmoja akamfanyia hila, akamwekea sumu ya mamba, sijui na vitu gani amechanganya na mbalimbali huko. Alipokunywa juice ile, haikuchukua hata dakika 2-3 kuvuta pumzi ya mwisho, ikawa ni mwisho wake. Watu wakajiuliza sana, huyu mtu mkubwa wa Mungu kwa nini amekufa? Nini kimetokea kwenye maisha yake? Na baadaye kwa mafunuo na uongozi wa Roho Mtakatifu ikaonekana wazi kwamba pamoja na kwamba Mungu anatupa neema nyingi, lakini mara nyingi tunachukua vitu vingi katika namna ya kawaida. Unapopewa chakula katika mahali pote ambapo Yesu alilisha watu chakula, alishukuru. Lakini watu wengi wameacha kuomba siku hizi. Maadamu imeandaliwa na sahani nzuri, harufu nzuri inatoka, ni cha moto, anaassume kwamba chakula chote cha moto ni kizuri. Anaamini kwamba akipewa juice kwenye glasi ambayo ni nzuri, amenunuliwa kwenye paketi, basi hiyo haina sumu mbaya. Anashindwa kutambua kwamba hatuongee habari za kimwili, tunaongea habari za kiroho. Kwa sababu inawezekana wanapewa chakula katika hoteli ambayo wameenda kutoa sadaka na matambiko, na utakapokula unajiungamanisha na madhabahu ya kule chini, kwa hiyo unapata roho ambazo zinakula uchumi wako bila kujielewa. Kama itakuwa sio afya, basi watachukua nyota katika namna ambayo ni tofauti, kwa sababu kupitia mwili ndio tunajiungamanisha. Ndio maana katika meza ya Bwana tunajiungamanisha na mwili wa Yesu Kristo. Lakini alishindwa kutambua, kwa siku alikunywa juisi akumshukuru hata Mungu, na baadaye akapata afya yake imekwenda kuharibika. Ndivyo inavyokwenda katika maisha ya kawaida. Unaposhindwa kutembea katika kanuni fulani au katika misingi fulani, matatizo yake ni makubwa sana. Ninakumbuka kijana mmoja alinielezea hata katika ibada asubuhi, alikuwa anapenda kunywa chai karibu na sehemu yake kwenye mgahawa fulani, lakini kule kazini kwake alikuwa na mtu ambaye alikuwa ni rafiki yake karibu sana, lakini alikuwa na wivu naye, alikuwa hataki waweze kupata nafasi fulani ambayo ilikuwa inakuja mbele yao. Na yule rafiki yake alipomwona yule jamaa, alijua wazi kwamba huyu jamaa anapewa hii nafasi kwa sababu ana vipawa vingi kuliko mimi. Kwa akaamua kumuua. Kwa akamchukua binti ambaye kwenye mgahawa kule anafanya kazi, akamshawishi amwekee dawa yule jamaa, akimwambia kwamba hii ni dawa kwa ajili ya kusaidia kupende, lakini kumbe alikuwa anamwekea sumu. Kwa yule jamaa alipokwenda asubuhi, anasema jina la Bwana libarikiwe, haleluya, haleluya. Akaketi sehemu akiwa anasubiri supu. Yule binti alipomuona akaenda ndani, akachukua ile dawa akatia kwenye supu, akaenda mezani kwa yule jamaa ambaye amekaa kwenye kiti, akamwekea na chapati pembeni. Jamaa alipoiona akainamisha kichwa, akasema Mungu wangu nakushukuru, asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Alipokuwa ameinamisha kichwa, akapita mtu mwingine akagonga ile meza, ile supu yote ikamwagika. Kwa ndio ikawa kona yake kwa ajili ya sumu ambayo ilikuwa inaingia katika mwili wake.
Nataka kuongea nini? Kila unalolifanya, kila lililopo katika maisha yako, omba. Usidharau chochote ukasema, ah, Bwana Mungu anajua. No, hakuna kujua kwa Mungu. Omba. Kuna nguvu katika kuomba. Unapokuwa na fellowship, unapokuwa na faragha na Mungu, kuna nguvu ya tofauti inakusaidia kwa ajili ya kutoka pale. Jambo la mwisho ni jambo linaloitwa huduma, kumtumikia Mungu. Nimekwambia la kwanza linaitwa neno. Tumesema msingi wa Ukristo wetu ni neno. Neno lilitoka kwa Mungu. Yohana 1 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Naye neno alikuwa Mungu, naye neno akaja kwetu. Yesu Kristo ndio neno mwenyewe amekuja kwetu, na neno la Mungu lina kila kitu kwa ajili ya ahadi za Mungu. Na nimekwambia kuna ahadi 7284 katika kitabu cha Biblia ambazo zinaweza kusaidia kwa ajili ya kuishi. Nikwambia hapa, soma Zaburi 37. Napenda kurudia ili uweze kukaa nalo kichwani na Mungu akusaidie kuweza kukumbusha wakati itakapokuwa inatakiwa katika jina la Yesu. Lakini nimekwambia la pili ni swala zima inaitwa maombi, na nimekwambia maombi na neno vinaunganishwa kwa nguvu ambayo inaitwa imani. Unapokuwa na imani, anasema hawakutayari, walisimama kwa imani kwa sababu walikuwa wanamuomba Mungu. Huwezi kumuomba Mungu bila kuwa na imani, kwa sababu lazima utambue kwamba yupo na anaweza kufanya kile ambacho unakiomba. Bila kutambua hivyo, una imani, unashindwa kufanya chochote. Nimekwambia jambo la tatu ambalo la msingi ni faragha, kwamba katika maisha yako, pamoja na kwamba kuna muda mwingi tuko busy, tuna mambo mengi katika maisha yetu, jifunze kutafuta faragha. Yakobo katika kitabu cha Yakobo sura 35, katika kitabu cha Mwanzo sura ya 35, unakuta kwamba alikuwa anapata muda wa kwenda kutafuta uso wa Mungu katika faragha. Anasema jioni alikuwa anaenda mahali pa faragha. Bwana Yesu katika maisha yake yote alikuwa anaenda mahali pa faragha kwa ajili ya kuongea na Baba. Jifunze kuwa na mahali pa faragha katika masaa 24 Mungu anakupa, na utaona matokeo yake ambayo sio ya kawaida. Na mwisho nakwambia habari za huduma. Huduma, usikae nyumbani mwa Bwana bure. Kama una sauti ya kuimba, jifunze kumwimbia Mungu. Kama unaweza kupanga viti, panga viti. Kama unaweza kufagia kanisa, fagia kanisa. Kama unaweza kusafisha vumbi, safisha vumbi. Kuna nguvu katika kumtumikia Mungu. Usimtumikie mwanadamu na usifanye chochote mwanadamu akuone. Fanya kama kwa Mungu unayemtumikia. Tuna shuhuda nyingi za watu ambao walisafisha makanisa, walipiga deki makanisa, walikuwa na matatizo katika ndoa zao, wakaamua kwenda kusafisha kanisa. Na waliposafisha kanisa, Mungu akawapa neema, ndoa zao zikasafishika pia. Kuna watu ambao walikuwa na matatizo katika biashara zao, walipoenda kuamua kusafisha kanisa, Mungu akasafisha biashara zao pia. Kwa unapojiungamanisha na ahadi za Mungu, Mungu anafanya sehemu yake. Hebu tuangalie kitabu cha Kutoka ile sura ya 23 ule mstari wa 25 anasemaje? Kutoka 23:25 inasemaje? Anasema, maandiko yanasema, sikiza kwa makini, ni mstari ambao tunautumia mara nyingi kwa ajili ya kujifunza juu ya utumishi. Anasema, nanyi mtamtumikia Bwana. Kutoka 23:25. Sikiliza sasa, sikiliza kwa makini ahadi za Mungu. Anasema nanyi utaamua kuja kusafisha kanisa, utaamua kupiga gei kanisa, utaamua kuja kumwimbia Bwana, utaamua kuja kujitoa kwa ajili ya kuomba kwenye kanisa. Anasema nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako, atakupa chakula na maji yako, atakupa na maji. Anasema nami nitakuondolea ugonjwa kati, hajasema atakuponya. Anasema ugonjwa hautakupata. Unapoamua kumtumikia Mungu anauondoa ugonjwa. Anasema hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa. Hakuna mtu ambaye hawezi kuolewa, hawezi kupata mume, hawezi kupata mke, hakuna, kwa sababu huwezi kupata mimba bila kupata mume na mke. Anasema hutaweza kuharibu mimba, kwa maana lazima upate mke au upate mume ili uweze kupata mimba, haiwezekani vinginevyo. Anasema na siku ya hesabu, na hesabu ya siku zako nitaitimiza. Hutaishi kuwa mapema, utakaa mpaka utakuwa mzee, utamaliza siku zako. Na Daudi anasema, nalikuwa kijana, nimekuwa mzee, sijamuona mwenye haki akiachwa wala watoto wake akiomba barabarani. Utakuwa na maisha ya shida hata wakati wa uzee. Kwa nini? Kwa sababu umeamua kumtumikia Mungu kwa namna yote. Unapoamua kumtumikia Mungu, Mungu analipa na analipa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Napoenda sasa katika somo kuu, nimekwambia kuhusu misingi. Naomba niingie sasa katika kanuni ambazo leo asubuhi napenda tuangalie kanuni mbili tatu, kisha tuweze kwenda kumwomba Mungu mambo ya msingi. Kanuni za maombi. Nimekupa misingi minne ya maombi ambayo ni ya msingi sana katika imani yetu au imani ya Kristo. Maana kwamba unaanzaje maombi yanayojibiwa? Ili maombi yako yajibiwe unaanzaje? Kitabu cha Zaburi sura ya 100 mstari wa 4 anasema, ingieni nywani mwake, ingieni mlangoni mwake kwa kushukuru na nywani mwake kwa kusifu.
Pendwa, kama utatoka huko ulikotoka chooni au umetoka kazini ukakimbia mbio unaanza kumlilia Mungu, maombi yao hayajibiwi. Kama utatoka unakotoka ukaenda mbio mbio unasema leo nataka nimlilie Mungu mpaka nifanye nini, huwezi kupata kitu. Mungu anakaa kwenye sifa. Kwa maombi lazima yaambatane na uvumba. Uvumba ni shukrani na sifa. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya matendo makuu aliyotutendea. Tunamsifu Mungu kwa sababu yeye ni Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya matendo makuu aliyotutendea. Kwa anasema hesabu baraka zako moja baada ya nyingine mbele za Bwana. Mwambie Baba, ninakushukuru kwa ajili ya afya na uzima na mambo yote. Huo ni msingi wa kwanza. Kwa msingi wa kwanza ni msingi wa shukrani, ni msingi wa sifa. Msingi wa pili ambao napenda ujue ni msingi wa kujua mapenzi ya Mungu. Kitabu cha Yakobo sura ya 5 ule mstari wa Efeso sura ya 5 mstari wa 17 anasemaje? Naomba tusome pamoja. Waefeso wa 5 ule mstari wa 17 anasemaje? Sikiza kwa makini. Waefeso wa 5 ule mstari wa 17. Nataka ujifunze kitu fulani cha tofauti. Waefeso sura ya 5 mstari wa 17 anasema, kwa sababu hiyo, sikiza kwa makini. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni lini yaliyo mapenzi ya Mungu au mapenzi ya Bwana. Unaweza kujua vipi mapenzi ya Mungu? Nini makusudi ya Mungu? Utajua mapenzi ya Mungu kwa kusoma neno la Mungu. Ni mapenzi ya Mungu uwe kichwa usiwe miguu, usiwe mkia. Ni mapenzi ya Mungu akupe uzima na kuondolea magonjwa. Ni mapenzi ya Mungu uweze kuwa na upendo kwa watu wengine. Usije ukaomba kitu chochote kinyume cha mapenzi ya Mungu. Kuna mtu mmoja akasema, Baba, naomba yule mtu kwa sababu amenifanyia ubaya apate kufa. Hayo sio maombi. Tunaomba kwa ajili ya ile roho iliyomfanya mtu akufanyie mabaya iweze kufa. Ila nafsi ya yule mtu, kwa sababu mapenzi ya Mungu anasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kwamba kila mwaminie asipotee bali akapata nini? Uzima wa milele. Mungu hana makusudi ya kumwangamiza mwanadamu, ila roho inayofanya kazi ndani ya mtu tunapambana. Nasema kwamba yule mtu anayefanya mabaya juu yangu, ile nguvu kufa kwa jina la Yesu. Hatumui mtu, tunaua ile roho ambayo inamtumikisha kumfanya afanye mabaya. Kwa sio mapenzi ya Mungu kuweza kuua. Mapenzi ya Mungu ni kwamba wote wawe na uzima tena wawe nao tele. Kwa haina maana kwamba usipambane na maadui. Maadui sio watu, maadui ni mamlaka za giza, ni ufalme wa kuzimu, sio mwanadamu mwenzako. Ndio maana unakuta usiku mtu mmoja akaniambia, mchungaji, nimeota usiku jirani yangu ananiwangia, nikamwona akinifanyia mambo ya ajabu, akinikalia na kukalia watoto wangu. Huyu jirani yangu namjua ni mbaya. Na asubuhi tulipoangalia, amka asubuhi akawa niangalie kwa sababu ameshaona amenifanyia kitu kibaya usiku. Nikamwambia huyo ni shetani anakudanganya. Anayekufanyia ubaya usiku ni nani? Shetani. Usipambane na mwanadamu. Tunapambana na shetani ambaye anamtumia mwanadamu. Ndio atakuwa amekuangalia vibaya kama ni yeye kweli, kwa sababu anatumikishwa na yale maroho. Lakini usipambane naye, mpende. Lakini ile roho pambana nayo. Ndio maana kuna wengine wanasema unafunga mpaka mlango usihusiane naye, kwa sababu kama kweli ana roho ile ya kuzimu, haina maana ya kuwa karibu naye. Ila pambana na hilo, ila umpende yeye, kwa sababu Mungu hajakuruhusu kumchukia mwanadamu yeyote. Hakuna katika maandiko matakatifu. Kwa lazima kujua mapenzi ya Baba, lazima kujua mapenzi ya Mungu katika jambo lolote. Jambo la tatu, nimekwambia la kwanza ni lazima uweze kuwa na moyo wa shukrani, moyo wa sifa. La pili nimekwambia kutambua mapenzi ya Mungu, Yakobo 5:17. La tatu ni kujua ahadi za Mungu. Usije ukaenda kwenye maombi bila kujua kuna ahadi gani katika unachokiomba. Unaweza kuwa unaomba kwa ajili ya mume. Ni lazima usome maandiko kwamba Mungu ameahidi nini kwamba nitapata mume. Wapi amesema? Biblia inasema kwamba utakuwa na kutoa mimba. Baba nisaidie. Anasema kwamba sio vema mtu kukaa peke yake. Sasa Biblia ya Kiswahili imesema mwanaume, lakini Biblia ya Kiingereza imeweka vizuri. Imeongea habari za mwanadamu. Sio vema mwanadamu kukaa peke yake, nitamuumbia msaidizi. Zile sehemu ni sehemu mbili zote. Ndio maana kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 27 inaongea habari Mungu aliumba mwanadamu. Mume na mke Mungu alimuumba. Naposema mwanadamu inamaanisha mwanaume na mwanamke wote pamoja.
Kwa anaposema sio vema kwa mume au mke kukaa peke yake, ana maana mwanadamu, mwanamke au mwanaume kukaa peke yake sio vema. Kwa Baba umesema mwenyewe, sio mimi nimesema. Ahadi yako inasema kwamba sio vema mimi kukaa peke yangu. Mungu wangu, ninaomba ile haja ya moyo wangu iweze kutimia. Kwa unapoenda kwenye maombi unakuwa na mistari ambayo inakusaidia kusimamia. Baba umesema nikiomba jambo lolote unanipa haja ya moyo wangu. Naomba nipate mume ambaye Bwana ana sifa 1 2 3. Naomba nipate mke ambaye Bwana. Baba, ninaomba katika jina la Yesu. Unatumia mistari ya ahadi za Mungu kwa ajili ya kumuomba Mungu. Hebu tuangalie Isaya 41:21 nasemaje? Isaya 41:21. Hebu tusome, sikiza kwa makini. Isaya 41:21. Sikiza kwa makini. Anasema haya, leteni maneno yenu, asema Bwana, toeni hoja zenu zenye nguvu, asema mfalme wa Yakobo. Usiende kuleta tu maneno, leta hoja ambayo imesimama katika mistari ya Mungu. Naongea habari za siri au misingi au kanuni za maombi yanayojibiwa. Kwa ina maana ukienda kinyume cha hapo, kati Baba ninaomba, unarusha mimana, naombea taifa, namwombea nani, namwombea sijui waziri mkuu, namwombea nani, namwombea sijui kijana, na unachukua muda mrefu kwa kitu ambacho ukielewi, unadanganya watu. Kwa sio swala kwamba mtu amepiga magoti masaa 10, ila alipiga magoti anafanya nini? Sio swala kwamba mtu amefunga siku 3, ila alifunga siku 3 anapeleka hoja gani kwa Bwana? Biblia inasema kwamba nyingine ni kelele, na nipigie kelele kwa sababu hueleweki. Ninakuomba kabla hujafika hatua ya kuomba jambo la msingi kwa Mungu, kaa kidogo, tafakari maandiko. Siku hizi kuna kusearch uzuri wa Mungu. Mungu ametupa neema. Ukienda kwenye simu yako, ukienda kwenye kompyuta, unaweza kupata mistari inahusiana na kile kitu unachokisoma. Hem, tafakari yale maneno. Unapoenda na Mungu unamwambia kuna hoja hii Bwana. Biblia ya Kiingereza imekaa vizuri, inasema bring your arguments. Tuliongea Jumapili wale waliokuwepo, tukaongea habari za Habakuki. Akasema Bwana, hata lini utachelewa? Mungu, kwani huoni kwamba watu wanakufa? Huoni kwamba ulisema hivi? Huoni kwamba uliahidi hivi? Anaongea kwenye faragha na Mungu kwa ajili ya kumshawishi Mungu kupitia ahadi zake. Kwa ni lazima uweze kujua ahadi za Mungu zi nini. Nimekwambia kwamba neno la Mungu limetoa ahadi 7284 kwa ajili ya maisha yako. Na ukiamua kuchagua mojawapo ya ahadi ukaziomba Mungu, Mungu atafanya. Tunapomalizia jambo la nne, kanuni ya nne ni kupokea kabla halijatokea. Mpendwa, maandiko katika kitabu cha Marko sura ya 11 mstari wa 23 yanasema, sikiza kwa makini. Marko 11 22 23 nasema, Marko 11 22 na 23 anasema, Yesu akajibu akawaambia, mwaminini Mungu. Amin nawaambia, yoyote atakayewaambia mlima huu ng'oka ukatupe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila amini kwamba asemayo ametukia, yatakuwa yake. Narudia, yoyote atakayewambia mlima huu ng'oka ukatupe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila amini kwamba yale asemayo yametukia, yatakuwa yake. Mstari wa 24, kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, yoyote myaombayo mkisali, Baba ninaomba, sikiliza kwa makini, sameni. Yoyote myaombayo mkisali, aminini kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Unapoanza kuomba kwa sababu umejua ahadi za Mungu ni nini na unamwomba Mungu kutokana na ahadi zake, unapokuwa kwenye maombi, amini kwamba umekwisha kupokea kile ambacho unakiomba. Mama mmoja alikuwa anaomba kwa ajili ya tumbo, uzao wa tumbo. Na baada ya kuwa amefanya maombi na kumkumbusha Mungu ahadi zake, akaanza kununua nguo za mtoto, tena mtoto wa kiume, akimaanisha anamwamini Mungu aliyemuomba ameshampa. Kijana ambaye alikuwa anatafuta ajira akaanza kutembea na begi, anaamka asubuhi saa 11 anaenda mjini, kwa sababu aliamini Kwamba Mungu aliyesema atatenda kama alivyosema. Na mwisho, naomba tuangalie kitabu cha Yohana wa kwanza, waraka wa kwanza Yohana, ile sura ya 5 ule mstari wa 13 na 14, tutasoma. Anasema, naomba nianzie mstari wa 14. Na huu ndio ujasiri tulionao, ya kuwa tukiomba sawasawa na mapenzi yake atusikia. Na kwa kuwa twajua kwamba atusikia tuombacho, twajua kwamba tunazo zile haja tunazomuomba. Usiombe bila matarajio. Jua kwamba chochote unachoomba Mungu ameshakupa, na anza kuishi lifestyle ya kile ambacho amekupa. Ndio maana tukisema mtu akiwa anamwombea mgonjwa, Baba kwa jina la Yesu mponye tumbo hili, unaambia anza kula ambacho ulikuwa hula. Anza kutembea, inua mguu ambao ulikuwa uinui. Ina maana amini kwamba unachokiomba kimekuwa. Unajua, ndio maana kuna wakati tunatumia mafuta, na hata katika huduma sehemu nyingine tutakuwa tunatumia mafuta, lakini nia kubwa ya kutumia mafuta ni moja, inakuungamanisha kuleta uhalisia wa kile ambacho unakiomba. Tunaposema kwamba ukitumia mafuta haya kuna kitu kitatokea, mafuta hayana chochote. Tunajenga mawazo yako na akili zako ili kujenga imani iliyoko ndani mwako iungamanishe na ahadi za Mungu. Ndio kitu kikubwa. Kwa hiyo tunaposema chukua mafuta nenda kapake, nia kubwa ni kufanya uweze kufika hatua ya kutambua kwamba unachokiomba kwa ajili ya uponyaji kitakuwa hivyo. Kwa hiyo tunakujengea msingi wa imani. Yesu anasema pokea kwa kadri ya imani yako. Kwa hakuna kitu unaweza kupokea kwa Mungu zaidi au chini ya ile imani yako. Naomba tusimame. Naomba tuimbe mataifa yote, alafu mwambie Baba, ongea na Mungu wako kwa ajili ya neno la imani kwamba Baba, nisaidie niweze kutambua misingi ya maombi. Nimekwambia msingi wa kwanza ni swala zima la kutambua kwamba Mungu anaingiliwa au unaingia nyumbani kwa Mungu au kwenye faragha kwa sifa, kwa shukrani. Usidhubutu kuanza maombi bila shukrani na sifa. Usidhubutu, utapoteza muda. Nimekwambia la pili, tambua mapenzi ya Mungu. Yakobo 5:17 anasema usije ukadhubutu kuanza kuomba bila kujua mapenzi ya Mungu. Kama jambo sio mapenzi ya Mungu unapoteza muda. La tatu, tambua ahadi za Mungu. Nimekwambia kuna ahadi 7284 za Mungu katika maandiko matakatifu. Ni bora ukae chini ukajenga hoja zenye nguvu. Ndio maana watu wa zamani walikuwa wanaandika maombi yao kisha naenda mbele za Bwana kuomba. Walikuwa wanajenga hoja na wanamkumbusha Mungu, kwa sababu Mungu ni Mungu wa kumbukumbu. Na ndio maana kwenye dare za watu wa nyuma wengi wanakuwa na vitabu vyao vya maombi, ili kwamba kila mara anapoendelea kuisha namshukuru Mungu kwa ajili ya ombi limejibiwa. Na wengi wanakwambia ukisoma dare zao unakuta kwamba maombi yote waliomuomba Mungu yamejibiwa. Na nimekwambia pia ni muhimu sana, kwa sababu unamuomba Mungu, kwa sababu unatambua kwamba Mungu unayemuomba yuko hai. Amini kile unachokiomba kimekwisha kutokea. Usisubiri itokee, amini katika moyo wako, jenga imani, anza kuchukua hatua za kiimani. Kama ulikuwa umeomba Mungu kwa ajili ya jengo, nenda kaanze kuweka tofali moja. Kama ulikuwa umeomba Mungu kwa ajili ya kiwanja, anza kutafuta viwanja, hata kama huna pesa, kwa sababu umejenga hoja mbele za Mungu. Sio tu Baba nataka kiwanja, mstari uko wapi? Unataka kiwanja, imetokea wapi? Tafuta mistari na kuruhusu kuweza kumiliki. Anasema na katika mlima Sayuni kutakuwepo na wenye kufurahi, na wana wa Yakobo watamiliki miliki zao. Kama una mstari usiende kuomba, kaa kimya. Ni bora kukaa kimya mbele za Bwana kuliko kuomba maombi ya kipumbavu. Tena tumwabudu Bwana, afu ongea na Mungu wako, mwambie Baba nisaidie katika jina la Yesu. Karia dorobosia kari doroboche mekereba karia dorobosa ma karia dorobosia ma karia